Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Mheshimiwa mgeni rasmi sasa anajongea kwenye magari na atapata maelezo ya magari haya kutoka kwa naibu kamishna wa polisi Muslim.
Afande Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Tunaomba waheshimiwa wabunge hasa wale wa kamati ya NUU na wengineo wasogee huku kumuunga mkono Mheshimiwa mgeni rasmi. Wabunge wa mkoa huu tunaomba msogee hapa tafadhali. Tunaomba wabunge wa wilaya ambazo watakabidhiwa magari wajongee hapa.
Afande Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbele yako ni Naibu Kamishna wa Polisi Fortunatus Medai Msilimu, ni mkuu wa usafiri na logistics Jeshi la Polisi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunakukaribisha uweze kutukabidhi magari 21. Mheshimiwa Makamu wa Rais, haya magari 21 ni kati ya magari 71 ambayo yamenunuliwa na serikali kwa ajili ya matumizi ya Jeshi la Polisi. Magari 50 tayari Mheshimiwa tumeshakabidhiwa na tayari tumeyakabidhi kwa wakuu wa polisi wa wilaya, yanaendelea kufanya kazi. Lakini vile vile katika haya magari 21, gari moja litakabidhiwa kwa mbunge wa Dodoma mjini, kwa maana kwamba gari hilo litatumika katika wilaya hii ya kipolisi ya Mtumba. Pamoja na hilo gari tutakabidhi vile vile pikipiki mbili ambazo nazo zitatumika kwa doria katika eneo hili la wilaya ya kipolisi ya Mtumba. Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunakukaribisha sana uweze kutukabidhi magari haya. Karibu sana.
Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi anaenda kukata utepe kuashiria kukabidhi magari haya, na nitahesabu ili tuweze kukata. 1, 2, 3. Mheshimiwa mgeni rasmi anaingia kwenye gari hili kuashiria kukabidhi rasmi magari haya. Naona jinsi alivyokaa kwenye usukani. Mheshimiwa mgeni rasmi, makamu wa rais amependeza kweli kweli kwenye hili gari ambayo serikali imenunua kwa ajili ya jeshi la polisi katika kusaidia kuhudumia wananchi.
Naona mgeni rasmi anaondoa gari taratibu. Hebu makofi mengi sana kwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inapendeza kweli kweli. Anaonyesha ni mahiri, dereva mahiri kweli kweli. Ameliondoa na amelirudisha pale pale lilikuwa limeegeshwa. Hebu makofi mengi sana kwa mheshimiwa mgeni rasmi. Sasa anakwenda kumkabidhi mbunge wa Dodoma Mheshimiwa Anthony Mavunde ambaye pia ni waziri wa madini magari pamoja na pikipiki mbili ambazo pamoja itatumika katika kituo hiki. Lakini pia kwa mujibu wa mgao pia wilaya ya Dodoma ina gari jingine ambalo hili linalokabidhiwa moja ni kama kiashiria kukabidhi magari yote mawili. Naona anakabidhi pikipiki. Naona mbunge ili kuashiria kwamba amepokea, amepanda ile pikipiki mojawapo na anatabasamu vizuri kuashiria kwamba ni furaha kwamba wananchi wake sasa wamepata chombo cha kuwahudumia. Na kwa sababu ya furaha hii, naomba Mheshimiwa mgeni rasmi, kama utaruhusu, basi tupate picha moja pamoja na waheshimiwa wabunge mbele ya magari haya. Naona Mheshimiwa wa kamati ya NUU, naona anampongeza mwenyekiti wa kamati ya NUU Mheshimiwa Vita Kawawa mbunge, namshika mkono pia Mheshimiwa Kabudi anawashika mkono wabunge hapa. Naona kuwapongeza kwa kazi nzuri kwa kuisimamia serikali na kuweza kupata fedha za kununua magari kwa ajili ya jeshi la polisi. Kweli tunawashukuru sana waheshimiwa wabunge. Tunapata jengo la kisasa lenye hadhi ya kimataifa, lakini pia tumepata magari mapya. Na hii ni muendelezo wa magari ambayo tunaendelea kupokea. Mheshimiwa kutoka Wete Pemba naye anasalimiana naye pale. Kutoka Ludewa naona Mheshimiwa Mbaruku, naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, anapiga picha na mheshimiwa mgeni rasmi. Makamu mwenyekiti wa NUU naye anapiga picha na mheshimiwa Kilombero, naye anapiga picha na mheshimiwa mgeni rasmi. Naye mbunge wa Dodoma mjini Mheshimiwa Anthony Mavunde naye anapiga picha na mheshimiwa waziri. Kwa kweli inapendeza kweli kweli. Sasa kwa vile mheshimiwa mgeni rasmi ni balozi na anasisitiza sana kuhusu mazingira, Ameelekea kwenda kupanda mti, na hii inaonyesha ni maelekezo baada ya miaka miwili basi ili eneo liwe la kijani lote, na inawezekana kwa sababu kwa jitihada zake na miongozo yake tunaona Dodoma sasa inabadilika kwa kasi kubwa, inageuka kuwa ya kijani, na inawezekana. Wakati mwingine watu wanasema hakuna maji, lakini nauliza, hivi unapopiga mswaki asubuhi, unapotoka nje ukiotesha mti, yale maji unaonawa uso tayari umeshamwagilia mti na mti unaendelea kukua. Unapoendelea kujenga nyumba, unapoanza msingi, yale maji ambayo mafundi wanaosha vile vyombo, ukiotesha mti, yale maji ukimwaga pale mti unaendelea. Tukifanya hivyo tutaunga mkono viongozi wetu, tutaunga mkono viongozi wetu wa kitaifa katika kuhakikisha basi jiji la Dodoma linageuka kijani, na inawezekana na imeonekana, ishara zinaonekana. Anahakikisha kwamba ameweka udongo wa kutosha, na hili ni somo kwetu wananchi na maafisa tulioko hapa, namna ya kupanda mti ili kuhakikisha maeneo mengine pia ya Tanzania inaendelea kurudishiwa uoto wake wa asili. Anamwagilia sasa kutuonyesha lazima mti umwagilie. Kama alivyosema, ukiamka asubuhi umetoka nje umeotesha mti wako. Oye! Inapendeza kweli kweli. Hebu tupige makofi kwa mheshimiwa mgeni rasmi. Na kwa mujibu wa ratiba yetu pia Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mhandisi Hamad Yusuf Masauni naye ana mti wake wa kupanda hapa kumuunga Mheshimiwa mgeni rasmi mkono. Na wakati Mheshimiwa Waziri akipanda huo mti, basi Mheshimiwa mgeni rasmi Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa anashuhudia. Naye tayari ameshapewa mti kwa ajili ya kuupanda. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Waziri, tayari ameshapanda mti.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.